Leo nipo na nani na ni maonyesho ya kuhusu nini?
Okay. Leo upo na kwa jina naitwa Agatha Renatus Kuya, ni mwanachuo wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Ndio,
Nasoma Clinical Nutrition and Dietetics. Na katika innovation yetu tunatengeneza Agatha Dietetic Lishe ambayo tunatumia scientific formula kwa ajili ya kutengeneza hiyo lishe ambayo tunafanya analysis vile vitu ambavyo tunahitaji viwemo katika hiyo lishe, ambao kwa Agatha Dietetics lishe yenyewe ina high protein, antioxidants na omega 3.
ndio.
Kwa hiyo mgonjwa akitumia hii au mtoto akitumia hii au mama mjamzito itamsaidia sana, kwa sababu iko calculate, iko imetengeneza scientifically. Sio tu tumechukua hichi tukachanganya hichi tukachanganya, hapana. Tumetengeneza kwa uwiano sahihi na ambao tunafanyia analysis kwanza kabla ya kufanya packaging. Yes.
Ah, okay. Kwa hiyo imechukua muda gani nyie kupata ile actual product ambayo mnaweza mkaipeleka sokoni?
Oh, okay. It's a process. Kitu kizuri kinahitaji muda. Kwa hiyo it's almost a year katika kufanya analysis and everything, uende urudi urekebishe hichi ufanye hichi ili mtu apate kitu kizuri. Kumbuka hii hapa lishe inawasaidia hata wagonjwa. Sawa? Mgonjwa kwa mfano una mgonjwa ICU au una mgonjwa hospitali hawezi kula, lakini hii hapa itamsaidia katika kile kiwango kidogo atakachotumia, sio bado atapata ile nutrient content ambayo inahitajika. Na sio tu mtu unatumia hii lishe, lakini pia tuna calculate energy requirement yake mtu. Kwa hiyo tutampima uzito, tutampima urefu, baada ya hapo tuta calculate na kitu ambacho anatakiwa apate, basi mwisho wa siku anaipata. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana hapo katikati mpaka kuweza kuifanikisha.
Okay. Mimi na swali moja.
Yes,
Mtajuaje kwamba huyu anahitaji kama ulivyosema mnapima mtu mmoja mmoja. Wewe utajuaje kwamba Tanzania nzima kila mmoja ni huyu labda ataumwa hiki, uzito wake ni huu, energy yake ni hivi, kwa hiyo atatakiwa utumie hii package hii, au huyu anatakiwa atumie package hii, au ni mmefanya tu kwa average?
it's not average. Nashukuru kwa swali zuri. Hii hapa unaona dawa zinapatikana kila sehemu.
Yep.
Dawa zinapatikana kila sehemu, unakuta sokoni, unakuta wapi dawa.
Yep.
Dawa.
Yeah, dawa zinapatikana kila sehemu.
Dawa, I mean, yeah, pharmacy.
Pharmacy. Yeah.
Lakini pharmacy utakuwa umeprescribiwa na daktari, sawa, na tabibu atakuelekeza kwamba okay, hata ukienda pharmacy unatakiwa unanilii upewe katika mfumo huu, si ndio? Hata sisi ni hivyo hivyo. Sisi tunasoma clinical nutrition and dietetics.
Ah.
Tunatumia fanya medical nutrition therapy, tiba lishe ya kitaalamu kabisa, sio ile tiba lishe ya huko mtaani, ya kitaalamu. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mtu hawezi tu kununua hivi hivi, lazima apate maelekezo, sawa?
Na hiyo ndio tofauti ya kati ya msomi na
Yes, lazima apate maelekezo na ushauri and everything, na ndio maana hata hapa tumeandika namba zetu za simu, na kabla mtu akutumia hii lishe lazima tumpe maelekezo. Kwa hiyo obvious sasa hivi ipo UDOM 2, inapatikana Dodoma UDOM 2.
okay.
Kwa hiyo baada ya kuilaunch na kuipeleka sokoni, lazima tutaweka sehemu ambazo tunajua kabisa hapa hivi atapewa kwa prescription fulani, sawa?
Okay.
Yes, hiyo ndo tofauti yetu sisi na lishe zingine,
Oh, alright. Kwa
na ndio maana ya innovation.
maanake kuna more than these packages.
Yes.
Alright. Hiyo nzuri.
Yeah.
Wagonjwa wote lazima waje wapate hii.
Yes, hii hapa ina protini nyingi.
Ni kama yani
Kwa hiyo kuna
kuipeleka tumboni unaipelekaje?
okay, lazima mtu apike kwa sababu hii ni lishe, ni kama uji.
Kama uji. Ah.
Lakini kuna content fulani lazima tumpe maelekezo kwa ajili ya kuipika.
Mara mbili kwa siku.
Yeah. Yaani vile vile kama dosage za dawa lazima na yeye mtu tuna maximum. Ndio maana mwisho wa siku lazima tu plan na diet yake.
Yeah.
Kwa mfano labda maybe hii hapa anatumia asubuhi labda na jioni, lakini hapo katikati lazima kuna diet, kuna foods lazima atumie. Kwa hiyo katika kuincorporate energy requirement ya vile vyakula vya siku nzima, na hii hapa vitu vyake lazima tuvi-include.
Sio, unanielewa?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Ehe. Yes.
I hope watakwenda kuangalia hii wataelewa.
Yes.
Yeah.
Karibu pia na request of any.
Any social medias you can post?
Okay, in social medias, mine au yours?
Yeah. Yours first.
Okay, social media natumia Agatha Dietetic, Agatha Kuya Dietetic, Instagram, YouTube Agatha Dietetic, then Twitter Agatha Dietetic.
Alright, Athletics. Wow.
Yes. And also kwa namba za simu 0692 42 69 17.
Free to call.
Tunapatikana UDOM.
Free to call. Patikana yule.
Yes.
Yeah. Naona mnakaribia kupata wateja.
Karibu mama. Nzuri, karibu sana. Karibu upate elimu na lishe ambayo ni nzuri sana, imetengenezwa kitaalamu kwa kuzingatia uwiano wa mahitaji maalum.
Ehe. Eh, ehe. Mm.
Ni kweli, ndio.
Hiyo inaitwa
Agatha Dietetic Lishe.
ehe. Inatibu nini au ni kwa ajili ya nini?
Hii haitibu ila inaimarisha na kuimprove zaidi zile nutrients ambazo mtu anakuwa hazitoshelezi mwilini anazipata.
Eh. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hii tumetengeneza kwa kuzingatia mahitaji maalum. Kwa mfano ina high protein, ina antioxidants nyingi na pamoja na omega 3.
Mhm. Mhm.
Ni nzuri sana kwa ajili omega 3 kwanza kabisa kwa watoto inaisaidia ukuaji wa akili, tuseme ina enhance ile brain.
Omega 3 inasaidia nini? Mhm. Mm.
Pia inasaidia katika mishipa ambao inasaidia ni watu wazima wale wazee inawasaidia.
Mhm.
Unajua kuna sometimes wanakuwa na shida ya kumbukumbu na nini, kwa hiyo inasaidia. Pia omega 3 inasaidia sana kwa mtu ambaye ni mnene, zile cholesterol ambayo sio nzuri, tunasema kitaalamu kuna cholesterol nzuri na cholesterol ambayo sio nzuri.
Mm. Mm.
Ambayo sio nzuri inaenda kusababisha kuongezeka ile cholesterol mwilini kwenye damu, ile ambayo sio nzuri inaenda kuleta mafuta mengi inaenda kuziba mishipa ya fahamu.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ile cholesterol mbaya inapelekwa kwenye ini.
Mhm.
Kwa hiyo hii yenye omega 3 yenyewe inasaidia kutoa ile cholesterol mbaya kupeleka kwenye ini, inabakisha cholesterol nzuri ambayo ndio inahitajika mwilini.
Mm.
Kwa hiyo pia mtu akitumia, kwa sababu iko rich kwenye omega 3, inamsaidia especially pia mgonjwa wa moyo, mgonjwa nani, mtu ambaye ni mnene sana kupitiliza, inasaidia.
Mhm. Mm. Mm. Na unauza shilingi ngapi kama hii?
Inauzwa 5,000.
Kama hii.
5,000.
Kwa hiyo ananywa tu kama uji au?
Anakunywa kama uji. Kwa mfano unachukua vijiko vitatu, kwenye vijiko vitatu vya kijiko kikubwa kile cha chakula, vijiko vitatu unakorogea na maji ya nusu lita.
Eh. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo inatoa kikombe kimoja na nusu.
Mm.
Unaweza ukachanganya na maziwa, unaweza ukachanganya na karanga, lakini hiyo tu ni kwa ajili ya kuchanganya, lakini hii yenyewe kama yenyewe imejitosheleza. Inamsaidia sana hata mgonjwa ambaye labda yuko ICU au yuko wodini, at least akipata mara tatu kwa wiki.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama amepika asubuhi, amepata kikombe kimoja, alafu labda na saa 10 amepata kikombe kimoja, na hapo katikati akawa amepata vyakula vingine, ile itasaidia kupata yale tunasema kwa kitaalamu recommendation nani, dietary allowance, kwamba yale mahitaji anayohitaji mgonjwa yanahitajika zaidi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hii hapa inamsaidia pia, akipata inamboost zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunasema hii kidogo iko tofauti na zile lishe zingine, kwa sababu unakuta mtu amechanganya changanya, lakini sisi tumechanganya kitaalamu kabisa kwa kuzingatia hayo mahitaji.
Mm. Mm.
Mgonjwa, wajawazito, watoto, wazee, na pia kama kuna mtu anahitaji kuimarisha mwili anaweza akatumia.
Na anaweza akatumia kwa muda gani ili aweze kuona matokeo?
Matokeo ni kuanzia tu wiki 2.
Hii inaweza katosha wiki 2?
Eh?
Nasema pakiti moja inatosha wiki 2?
Kwa wiki 2 haitoshi. Ndio maana nikasema hivi, unaweza ukanunua zaidi ya pakiti moja, lakini unaweza
Eh. Mhm.
Matokeo.
ukatumia kwa mfano, kwa sababu pia sisi tunafanya diet plan. Kwa hiyo mtu huwezi kutumia kitu kile kile kila siku, especially kama uko vizuri, lakini mahitaji ya mgonjwa au mtoto au mama mjamzito au mzee ni mahitaji makubwa.
Mm. Mm. Ni ya zaidi.
Kwa hiyo wewe ambao uko vizuri unaweza ukasema kwa wiki nimenunua hii packet, labda kwa wiki nitumie mara 3 au mara 2.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo of course ile itakusaidia ku enhance nanili kuboost kuimarisha mwili wako, lakini pia itakuwa umepata faida, si ni kitu kama hicho.
Immune. Mm. Kwa hiyo kama ungechukua hivyo vijiko vitatu ukaweka kwenye nusu lita au lita?
Nusu kako ukapika, unapika, ni ya kupika, ni uji unapika, inakuwa uji unakunywa asubuhi, let's say na saa 10, alafu hapo katikati ile saa 4 ulikunywa chai, saa 7, saa 8 ukala cha mchana, labda then ukasema hivi labda natumia mara mbili kwa siku.
Nusu lita. Unapika eh? Inakuwa kama uji. Kwa hiyo unakunywa asubuhi. Ehe. Mm.
Kwa hiyo ile saa 10 au saa 11 ukanywa kikombe chako.
Mm.
Kwa mfano kwa mgonjwa mwenye sukari, hii hapa of course uji si watu wengine wanaweka sukari, lakini kwa mgonjwa mwenye sukari pia ni nzuri, kwa sababu unakuta anaweza akatumia, kwa mfano inategemea sana dawa anayotumia, lakini kwa mfano amekunywa asubuhi huo uji na ile jioni kabla hajalala, nusu saa kabla hajalala, especially anayechoma sindano, anatakiwa
Mm. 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 Mm.
anywe snack yoyote.
Mm.
Tunasema asusa, yani kile kitu snack ni kitu ambacho anakula ni sio mlo wa kushiba, lakini ni kitu ambacho kinamsaidia.
Mm.
Kwa hiyo anaweza akanywa zake kikombe kimoja, then basi akakaa nusu saa au lisali moja akalala.
Mm. Mm. Ah.
Yes. Kwa hiyo hii pia kwa mgonjwa mwenye pressure, sukari, lakini kwa mgonjwa mwenye tatizo la figo haitamsaidia sana au itamletea, yani sio nzuri sana kwa sababu ina protini nyingi.
Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo lazima hapo yani mwisho wa siku naweza nikasema hivi, kila mwanadamu ana mahitaji yake, kila mgonjwa ana mahitaji yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikikushauri wewe, kwa mfano nimekupigia mahesabu, unatakiwa unywe mara mbili kwa siku, utumie mara tatu kwa siku au mara nani kwa wiki mara nne.
Mm. Mm. Mm.
Si haiwezi kuwa sawa na huyu kaka hapa, kwa sababu pia nitakuwa nimemcheki, nimeangalia requirements yake, haziwezi kufanana na wewe.
Mm.